Wanafunzi katika shule ya upili ya Pioneer katika eneo la Kariobangi hapa jijini Nairobi bila shaka walikuwa na nia, lakini njia yao ya kusoma imekatizwa na mwekezaji anayedaiwa kuwa tapeli. Baada ya kugundua kutoweka kwa mkurugenzi wa shule hii anayetambuliwa kama Rogers Otieno, wanafunzi hao waliandamana hadi kwenye ofisi za Wizara ya Elimu walikoambiwa kuwa tarehe ya mwisho ya kujiandikisha ilipita na majina yao hayakuwepo.
Sasa inafika this time haiwezi fanya utani. Utafikiria sasa utafanya utaanzia wapi? Because we go to government. That's why we are with the policeman here last time. Sasa saa hii tena things are going round about.
Yeah, our money use it in wrong way. I paid 6,800.
Kinachosalia kama dhihirisho la malipo yao ya shilingi 6,800 kila mmoja ni risiti zilizokunjwa, kumaanisha mkurugenzi ametoweka na shilingi 102,000. Laiti wanafunzi hao wangejua hawangejiunga na shule hii. Swala linalojitokeza ni je, Wizara ya Elimu kwa ushirikiano na vitengo vyake ina takwimu ya shule na wanafunzi waliojiandikisha? Huenda hasara hii ya kupotezwa kwa wakati na rasilimali haingetokea ikiwa utendakazi wa juu na uwajibikaji ungetekelezwa. Huenda maombi ya wanafunzi hao wengine wa vidato vya nyuma ni kuwa wasije wakaangukia mtego kama huu. Peter Moss, KTN Leo.